Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtoto wangu huyu. Alikuwa atembei miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Alikuwaje?
Alikuwa yaani kazi yake ilikuwa ni kumbeba sehemu zote, nambeba tu, yani atembei. Mimi niko huku Dar es Salaam, mtoto alikuwa mkoani. Kila siku wanafanya kazi, yani ikifika mwisho wa mwezi wa kupokea mshahara ndo mtoto yani magonjwa ndo yanaongezeka. Tuma hela huku, kuna mganga huku.
Kuna mganga.
Kuna mganga huku, mtoto apone miguu, natuma hela kila siku, natuma hela. Sasa mwezi wa 4 mwanzoni wakasema mtoto sasa hivi ni hali mbaya, nikapigiwa simu nipo kazini mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Wakasema mtoto sasa hivi hali ndio imekuwa mbaya kabisa, hata kutambaa ndo atambae. Hiyo simu ilipigwa nikiwa na bosi wangu. Bosi wangu akaniambia, Esther, kwa nini usimchukue huyo mtoto umwagize aje hapa umpeleke kwa Mwamposa? Kaambia mimi kwa Mwamposa nimesali sana, mbona mimi sijapata upako? Siwezi. Akasema wewe nenda,
Ukasema mbona mimi nimeenda sijapata upako.
nimeshasali sana mimi sijapata upako. Akasema wewe nenda, mimi nilikuwa na matatizo yangu yameisha huko, kamchukue mtoto.
Yeye akakwambia alikuwa na matatizo yake yakaisha.
Akanipa nauli ni ili mtumie mama aje Dar es Salaam.
Ndio.
Pesa alinipa mwenyewe. Nikamtumia mama akaja mwezi wa 4 huo ambao mwishoni.
Akaja na mtoto.
Akaja na mtoto hapa Dar es Salaam. Yule mwezi wa 5 mwanzoni mimi nilikuwa kazini. Yeye mtoto huyu alikuja hapa kanisani na dada yangu. Wakaja wakakanyaga mafuta ya upako. Baada ya kukanyaga mafuta ya upako kurudi nyumbani, hakutembea papa. Alivyorudi nyumbani akaja kujisikia vibaya, afu dada akamnyesha na kichupa cha mafuta.
Alipofika nyumbani.
Kunywa, akaanza kutembea papa, akanyenyuka, lakini akaanza nyumbani.
Nyumbani akanyanyuka akaanza kutembea.
Akaanza kutembea na kuongea mambo ya ajabu ajabu ambayo mimi hata siwezi kuyaelewa, na nikaanza kumuogopa huyu mtoto.
Ukaanza kumwogopa. Alikuwa anaongea mambo gani?
Ya mwenyewe anaweza kuongea hapo. Watu ukimuuliza anaanza kuongea sua mama, usiku tukilala wanakuja wanamchukua mara baharini. Pia alikuwa anakula mchanga.
Anasema wanamchukua.
Alikuwa anakula na mchanga. Ila kitu kingine ambayo limesababisha huyu mpaka tatizo kuongezeka, ile mwezi wa 4 mwishoni vile nilivyotuma hela ya mbuzi, maana akasema ili wakaniambia tuma hela ya mbuzi ili mtoto tumzindike miguu isirudi tena, maana kila wakimsaidia miguu inakaa wiki 2 inarudi tena.
Uituma hela mbuzi.
Sasa hivi haitarudi. Mimi nikatuma shilingi 80,000 wa mbuzi.
Ukatuma 80,000.
Wakaenda kumtengeneza ule mbuzi ndio wakavunja na mguu wa pili.
Wakavunja na wapili sasa.
Na wa pili ambao ulikuwa mmoja akavunja na wa pili, akawa mtoto ndo kabisa. Ndio baada ya kumleta hapa amepona, namshukuru Mungu hapa.
Amepona. Pigia Yesu makofi.
Kapona kabisa kwa kweli, namshukuru Mungu.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Njoo naye hapa. Anasema bosi wake anamwambia mimi nilienda nimefunguliwa, wewe unasema mimi nimeenda sijafanya nini?
Her boss told her, go. I went, but I did not be delivered.
Inategemea ulikujaje.
It depends. How did you came?
Sema amen.
Say amen.
Nataka nia yako na imani yako uinue kwa Bwana.
I want your will in your faith. You lift it before the Lord.
Unaitwa nani? Gire. Haya. Njoo hapa. Haya, sasa umepona.
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Awe ni mbibi, awe ni mbaba, kokote aliko amepigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Whether it's the grandma, whether it's the father, wherever they are, they are struck in the name of Jesus Christ.
Leta mafuta. Haya, umefurahi?
Yaani nimefurahi sana, namshukuru Mungu.
Nani amemponya mwanao?
Amemponya Bwana Yesu Kristo Mungu.
Amen. Yuko wapi mama yako sasa?
Mama yeye alirudi kwa sababu alimleta tu mtoto, alikuwa hajavuna mazao, ilikuwa ni karibu na kuvuna mpunga na mahindi, kwa hiyo akarudi kule mkoani.
Haya, muinue hapa mtoto wako. Umefurahi? Umefurahi. Kila mwezi kula peleka hela huko.
Yaani nawashauri watu msiende kwa waganga, kwa sababu huyo mbuzi wa mwisho ndo akavunja na mguu wa pili wa mwanangu. Huo mbuzi wa mwisho.
Muinue hapo.
Baada ya kumponya.
Muinue. Flora, unaitwa nani? Jina?
Ile.
Gire. Haya. Bwana Yesu, asante kumponya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Nira zote zimeharibiwa na umeponywa kwa jina la Yesu. Amen. Mbuzi wa pili, huyo mbuzi akavunja na mguu wangapi?
The second goat, and the second goat broke another leg.
Ushauri wa bure, usiende kwa waganga.
A free advice, do not go to witch doctors.